Tangu kituo hospitali ya wilaya imejengwa tulikuwa na upungufu wa wodi. Wanaume walikuwa walali hapa, wanalala tunawalaza katika hospitali ya mkoa ya Sekou Toure. Kwa hiyo ikatulazimu kuanza kujenga hili jengo mwaka 2019. Mpaka sasa limegharimu shilingi bilioni 1.41 na ujenzi umejengwa, jengo hili limejengwa na kampuni ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania Mzinga Corporation ya Morogoro. Mpaka sasa tayari vifaa vyote, vitanda, mashuka na vifaa vingine vyote muhimu ambavyo mgonjwa anastahili kuwa navyo anapolazwa kwenye wodi tayari tumeshavinunua na tunafanya marekebisho madogo madogo ili tuanze kulitumia ndani ya wiki ijayo. Wagonjwa watakuwa wameshaanza kutumia jengo hili.
Historia ya jengo hili hapa katika hospitali yetu ya wilaya ya Nyamagana kulikuwa hakuna wodi ya wanaume. Hivyo Mheshimiwa Rais aliweza kupita mwaka 2019 na akatoa maelekezo kwamba ijengwe wodi ya wanaume. Hivyo tumeweza kujenga jengo hili kwa kupitia mapato ya ndani na hatimaye jengo hili limekamilika, lakini vile vile tayari vifaa muhimu kama alivyoeleza mkurugenzi viko ndani ya hii wodi. Siku ya leo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza John VK Mongella akiwa na wataalamu ngazi ya mkoa amepita kukagua ukamilikaji wa hili jengo. Kwa hiyo amelikagua na ametupa maelekezo ya kuhakikisha sasa tuanze kulaza wagonjwa wakati tukiendelea kusubiri vifaa vingine, lakini yale wodi ambazo tayari zimeshakuwa na vifaa basi tuanze kutumia ili wananchi waweze kupata huduma hiyo ambayo imekusudiwa. Mwaka 2019 Disemba jengo hili liliweza kuwekewa jiwe la msingi na Mheshimiwa Rais wetu wa sasa wa awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan aliweka jiwe la msingi katika jengo hili. Hivyo sasa sisi tuna furaha kuona kwamba jengo hili limekamilika na ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025 inaendelea kutekelezwa na hatimaye wananchi wataendelea kupata huduma hii muhimu ambayo walikuwa wakiikosa, hasa jinsia ya wanaume.
Kwamba kule Isanzu hospitali sasa kwa awamu ya kwanza imekamilika, wako awamu ya pili, tumepokea takriban milioni 500 takriban mwezi mmoja uliopita. Hapa mmeona katika hospitali hii ya jiji la Nyamagana hapa Butimba, ambapo kilikuwa kituo cha afya kimegeuka kuwa hospitali ya wilaya ambako imetumika karibu bilioni 1.4 kujenga wodi hii kubwa ambayo maarufu kama wodi ya wanaume, lakini kimsingi ni kwa ajili ya wagonjwa wote, watoto, akina mama na wanaume, na ilikuwa ni hitajio kubwa sana la kuwa na wodi ya wanaume. Lakini kama tulivyowashauri leo watengeneze na theater sasa, kwa sababu tumeona wamejenga jengo kubwa la kisasa ambalo limemalizwa vizuri, na kwa umahiri mkubwa niwapongeze sana uongozi wa wilaya na halmashauri ya jiji la Mwanza. Maeneo machache unakuta halmashauri zinatoa fedha zake zenyewe za ndani kununua vifaa. Nyinyi mashahidi, tumetoka maeneo mengine wanasubiri ule mgao wa serikali kuu, lakini hapa tunaona tuna vitanda zaidi ya 150 ambavyo viko tayari na vifaa vingine. Kwa hiyo niwapongeze sana wilaya Nyamagana na jiji la Mwanza kwa kazi hiyo. Lakini kingine tumewashauri theater sasa na huduma za bima ya afya ziimarishwe zaidi, lakini na kulifanya eneo liwe nadhifu zaidi. Niseme tu kwa taarifa nilizonazo, takriban wilaya karibu tatu wagonjwa wake ukimbilia hapa haswa nyakati za usiku, kwa sababu ni eneo la karibu kutoka kwenye wilaya za nje. Kwa hiyo ni eneo ambalo lazima tuliwekee nguvu sana kwa ajili ya kutoa huduma bora za wananchi wetu, na hiyo itapunguza hata malalamiko tunayoyapata ya msongamano ulioko kwenye wodi ya kina mama, kwamba sasa wanapoanza wiki hii kutumia mawodi haya, maanake ule msongamano uliokuwepo kule sasa utakuwa umepata suluhisho. Kwa hiyo huduma zinazidi kuboreka, na kama rais wetu anavyosema kazi inaendelea. Na mimi naomba wanahabari muendelee kuhabarisha umma na kuhamasisha kushiriki kwenye shughuli za maendeleo.